الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwata al-iman wal Islam, leo tuko katika siku kubwa sana, tuko katika siku adhim katika tarehe ya ubinadamu, bali tarehe ya ulimwengu wote, ya vilioumbwa vote na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ilikuwa ni turning point ya maisha yote ya duniani, bali na ya mbinguni, bali na maisha yote aliyojalia Allah subhanahu wa ta'ala kupatikana. Siku kama ya leo ndiyo ilikuwa turning point na starting point. Kabla miaka 1500 watu walikuwa wakiishi katika ulimwengu huu, hususan Makka, bara la Arabu na ulimwengu wote kwa jumla, watu wakiishi mnyonge kunyanyaswa na mwenye nguvu, watu wakiishi mwanamke kudhulumiwa, watu wakiishi mtoto kunyimwa haki zake, watu wakiishi ukabila, watu wakiishi wanyama kuteswa, wanyama wenyewe wakiishi mateso, binadamu wakiishi utumwa. Kabla miaka 1500. Leo tukiwa katika mwaka 1447 baada ya hijra Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal, ikiwa ndiyo tarehe ambayo kwamba ulama wengi wamesema kuwa Mtume Muhammad amezaliwa tarehe kama hii, tutakuwa tumetimiza kwa siku ya leo miaka 1500 tangu kuzaliwa kwa nuru kama hii. Sallu ala rasulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyopokea katika sira, amezaliwa amul fil, mwaka ambao kwamba Abraha alitaka kuenda kubomoa Al-Kaaba na ndovu wake. Allah akasema, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Na katika sira tuambiwa kuwa mtume huyu sallallahu alayhi wasallam ameishi miaka 40 kabla kupawa utume rasmi mbele za watu, kujulishwa watu. Kisha tuambiwa pia kwenye sira kuwa mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameishi miaka 13 akifanya da'wa katika mji mtukufu wa Makka. 40 ongeza 50, 13 ngapi? 40 plus 13 ngapi hiyo? 53, 53. Na leo tuko mwaka gani? 1447 baada ya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa 1447 ongeza 53 ni ngapi? Alfu na miaka 1500 tangu azaliwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huku kuzaliwa kwa mtume kuna significance gani? Kuna umuhimu gani mtume kuzaliwa? Ndio nini? Yani what happened? Okay, amezaliwa, kisha ni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe amejalia kule kuzaliwa kwake, akaeka mark, akaeka alama. Alipoulizwa umezaliwa lini, akasemekana amul fil.
Umezaliwa siku gani? Akasema wafunga Jumatatu. Kwa nini? Dhaka yaumun ulidtu fihi, akaweka alama katika kalenda yake kuwa hii ni siku tofauti na nyingine. Wakati gani? Masahaba mpaka akapokea kuwa mtume amezaliwa muda gani, tukaambiwa wa qubaila fajrin abrazat shamsul huda dhahara alhabibu mukarraman wa musana. Sallu ala rasulillah. Mtume akazaliwa kabla ya alfajiri ya tarehe 12 siku ya Jumatatu. Yalitokea nini alipozaliwa? Tukaja kwenye sira na hadithi za Mtume, tuambiwa alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moto ambao kwamba haukuwahi kuzima miaka 1000 ukazimika kwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuzaliwa Mtume katika sira tuambiwa na hadithi kuwa irtaja iwanu Kisra, kuwa ile stage ambayo kwamba mfalme wa Fursi akiitwa Kisra akikaa ilitikisika na zikaanguka dirisha 14. Ilikuwa kama ishara kuwa hii empire yenu ya Fursi, Persian Empire, imebakia miaka 14, na baada ya miaka 14 ikaanguka. Alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Buhairatu Sawa, Sawa ni mji katika Persia huko Iran, kulikuwa na lake, ile lake ama swamp ilikauka. Haya yote ni indharat na isharat kuwa kumezaliwa leo mtu ambaye kwamba atakuwa ni turning point, mtu ambaye kwamba ataleta change katika ulimwengu, mtu ambaye kwamba ataleta reforms katika ulimwengu. Na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi, asema mwenyewe, asema ala ukhbirukum an nafsi, nisiwaambie mimi ni nani. Hadithi ndefu. Akasema ana da'watu abi Ibrahim wa bisharatu akhi Isa, mimi ndo dua ya babangu Ibrahim aliposema rabbana wab'ath fihim rasulan. Nabii Ibrahim amwomba Mungu mtume katika hawa ubinadamu, mtume mjumbe ambaye kwamba atakuja atawasomesha, atawatakasa, atawafanya kadha na kadha. Wa bisharatu akhi Isa, mimi ndiyo habari njema aliyowapatia Nabii Isa watu wake kuwa atakuja mtu aitwa Ahmad. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wal injil wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Sallu ala Ahmad. Akasema mimi ndio bishara ya ndugu yangu Isa. Kisha akasema waraat ummi hina waladatni nuran adaat bihi qusura sham, mamangu aliponizaa mimi ameona mwangaza, mwangaza ule akaona Sham palace zake mbele yake. Hadithi sahihi imethubutu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwangaza ule ndio ukababaisha empire ya Fursi. Wakati ule hakuna hata Roman Empire, empire ambayo kwamba ina nguvu, dola superpower ilikuwa ni Persian Empire. Ndio Al-Imam Al-Busiri asema yawmun tafarrasa fihi al-fursu annahum bihululi al-bu'si waqad undhiru bihululi al-bu'si wan-niqami. Asema siku hiyo alipozaliwa Mtume Muhammad, wale Pasha walipoona yale yaliyotokea wakasema yeye yule ambaye kwamba tukimsoma kwenye vitabu na tukiambiwa atakuja kutumaliza sisi ashazaliwa. Bihululi lbusi wanniqami, akazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuambiwa kwenye sira, wulida sallallahu alaihi wasallam makhtunan makhulan masruran, amezaliwa ashatahiriwa tayari, amepakwa wanja sallallahu alaihi wasallam, amekatwa kitovu tayari sallallahu alaihi wasallam, sajidan lirabbihi subhanahu wa ta'ala, rafi'an basarahu ila sama, sallu ala rasulillah. Amezaliwa macho yake angalia mbinguni, akasujudia Allah subhanahu wa ta'ala, ili hali ashatahiriwa, kwa sababu yeye ni annaqiyu attaqi as-safi al-musaffa sallallahu alaihi wasallam, hana uchafu wa aina yoyote. Tuambiwa katika maisha yake hadithi sahihi kuwa mtume ilikuwa nzi hashuki katika mwili wake. Atatafuta nini nzi? Na huyu ndo kwamba akitembea Akitoka mahali pale, mahali panajulikana mtume alikuwa kwa harufu ya manukato mazuri sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alozaliwa. Ulida alhabibu wa mithluhu la yuladu, ulida alhabibu wa khadduhu mutawarridu, amezaliwa mtume na mfano wa mtume hatozaliwa wala hatozawa sallallahu alaihi wasallam. Amezaliwa mtume na shavu lake la ng'ara. Ulida alhabibu sallallahu alaihi wasallam, asema ulida alladhi bimafkharin mithluhu la yuladu, asema wanuru min wajanatihi yatawaqadu, yani mwangaza katika nuru katika mashavu yake ang'ara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipomwona Yahudi akasema hadha laysa biwajhi kadhab sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alozawa mzuri, alozaliwa katika hali kama hii. Chukua ambao kwamba ona ni sahihi chukue, ambao ona ni dhaifu achana nayo. Lakini mtume amezaliwa, hiyo ni sahihi. Mtume amezaliwa akasema mamangu aliponizaa ameona mwangaza, hiyo ni sahihi. Mtume uso wake ulikuwa wang'ara, hiyo ni sahihi. Tukaambiwa anta shamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri. Hizi zingine tuache sisi. Sasa ashazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amezaliwa katika mazingira gani? Watu wakiishi nini? Maanake okay, alikuwa mzuri, alifanyika, haya yote ni muhimu, lakini ameletea nini binadamu? Haya ndio muhimu sasa tuyataka. Nini ilikuwa message yake? Na alikuwa vipi reformer katika maisha ya binadamu? Leo ilikuwa si Waislamu tu ama watu wa tarika ama wa fulani kumfurahikia mtume. Leo hata makafiri wafaa mfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hata wanyama wafaa mfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hata ardhi tunayoikanyaga na majabali tunayoangalia yafaa yamfurahikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndiyo wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Huyu mtume alipozaliwa, Allahumma salli wa sallim alayhi, alipozaliwa alikuwa Makureishi wakiishi katika twasema, yani mwanamke azikwa, mtoto hana haki, mnyonge aonewa. Alipoenda Saidina Jaafar bin Abi Talib radhiyallahu anhu kwa Najash, kisa maarufu. Saidina Jaafar alipokwenda Habasha alionana na Najash. Najashi alikuwa tayari ashatiwa fitna na Amr ibn al-As radhiyallahu anhu kabla ya silimu, kuwa hawa watu ni watu wamefukuzwa kwao, watu kadha na kadha na kadha. Najashi akamuuliza, nyinyi ni kina nani na meseji yenu ni nini? Saidina Jaafar akamwambia, nahnu qaumun, sisi ni watu, kunna na'budu al-asnam, tulikuwa tuabudu nini? Masanamu. Wa nakulu al-maita, twala mzoga, tulikuwa mnyama akifa twamla vile vile, ashaoza twamla. Wanusiu aljiwar, tulikuwa tukiishi na jirani vibaya. Wanaqta'u alarham, tukikata kizazi. Wayakulu alqawiyu minna aldhaif, yule mwenye superpower, mwenye nguvu amnyanyasa yule mnyonge. Akamwambia hii ndio ilikuwa hali yetu. Yaani kwa lugha leo, kulikuwa na dhulma socially, kulikuwa na dhulma economically, kulikuwa na dhulma politically, kulikuwa na dhulma spiritually. Yani kulikuwa na kila aina ya dhulma. Watu waabudu masanamu, watu waabudu yani vitu ambavyo kwamba havina roho, watu waabudu moto, watu waabudu jua na mwezi, watu wala mzoga, mnyama ambaye kwamba ukimla kudhuru wewe, watu wakata kizazi. Akasema wa nahnu ala dhalika, tukiwa katika hali kama hiyo, ba'atha Allahu ilaina rajulan na'rifu nasabahu wa khuluquhu wa wasfahu, Mola akamtumiliza mtu twamjua nasaba yake, wa na'rifu sidqahu, twajua ukweli wake kuwa huyo mtu si mrongo, wa na'rifu amanatahu wa iffatahu, twajua uaminifu wake na twajua kujiweka kwake mbali na machafu. Huyu ndo mtu aliyotumilizwa. Fa amarana biibadati llahi subhanahu wa ta'ala, akatuamrisha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na tusimshirikishe Allah. Akatuamrisha sisi bisidqi alqawli, kusema ukweli, Akatuamrisha sisi kuunga kizazi, akatuamrisha sisi kukaa vizuri na jirani, akatuamrisha sisi kujua haki za mnyonge. Kwa hivyo Mtume alipokuja ilikuwa hali ni hivyo negative unavyoiona wewe, akaja akaleta reform kama hizo. Mwingine aliyojibu swali hili, mmoja katika masahaba katika vita maarufu vikiitwa Ma'arakatul Qadisiyya. Vilikuwa vita baina Waislamu na hawa hawa Wafursi. Hawa Wafursi ilikuwa kiongozi akiitwa Rustum, yule komanda wao akiitwa Rustum. Katika Waislamu kiongozi alikuwa ni Saidina Saad ibn Abi Waqqas. Huyu Rustum ameweka kambi na Saidina Saad ameweka kambi lake. Rustum akasema, hebu niitieni mtu katika watu Waislamu nizungumze naye. Saidina Saad ibn Abi Waqqas akamtuma huyu mtu aitwa Rib'i ibn Amir radhiyallahu anhu warda. Rib'i ibn Amir alipofika kwa huyu Rustum, komanda wa Mafursi, akaingia na farasi wake. Yule komanda alikuwa ataka kumwonyesha heshima, manake walikuwa ni katika hali ya unyonge Fursi. Akamtandikia yani wata red carpet, wakati ule ni ya hariri na dibaj, akamtandikia, akamwekea makochi ya maana, yani kumwonyesha kuwa sisi ni watu wa maana. Alipokuja Rib'i ibn Amir akaingia mpaka kwenye red carpet, akanyaga na farasi wake, hakushuka juu ya farasi. Akazuiliwa mlangoni, lete silaha. Akaambia, mimi nimeitwa sikuja, kama hamutaki nitarudi, nitakwenda zangu. Sallu ala nabi. Hapa ndo angalia Waislamu walivyokuwa katika izza. Alitaka kupokonywa silaha, manake ukienda mahali waambiwa wakufanyiwa checkpoint, kupokonywa silaha. Akasema mimi hapa sikuja, mwataka niingie hivi nilivyokuja, hamutaki narudi. Akamwambia mwacheni aingie. Akiingia na farasi wake, huku ule mkuki wake adunga dunga ile hariri aliyomtandikia. Akashuka juu ya farasi, akakata kipande cha hariri akamfungia farasi wake. Sikuwa hana kamba ya kumfungia, lakini kuonyesha izzatul Islam. Akakaa pale alipokaa, mkuki wake adunga dunga ile flow yao, hakutoka pale isipokuwa flow yote imekuwa yani imepasuka pasuka. Akamwambia, man antum wa ma alladhi jaa bikum. Huyo Rustum auliza Rabii, nyinyi ni nani na mmekuja kufanya nini? Mmekuja na lipi? Rib'i ibn Amir akamwambia, sisi ni Makureishi ama sisi ni kina nani? Akamwambia, nahnu qaumun, sisi ni watu, ibta'athana Allah, Mola ametutuma. Aliotumwa nani? Mtume Muhammad. Wao hawakutumwa wao, lakini wao ni wawakilishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndio watakana tuwe sisi, tuchukue message ya mtume kama ambaye kwamba ni yetu. Nahnu qaumun ibta'athana Allah, sisi ni watu tumetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa lipi umetumilizwa? Linukhrija man shaa, tumtoe anayetaka, min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad. Tumetumwa tuwatoe waja na viumbe katika kuwaabudu viumbe wenzao, kuwaabudu binadamu wenzao au masanamu au kadha na kadha. Waende wapi? Wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Kisha ya pili, wa nukhrija an-nasa min dhiqi dunya ila si'ati dunya wal akhirah, na tuwatoe watu katika dhiki ya dunia tuwatie katika ukundufu wa dunia na akhira. Na hapa tunapata funzo kuwa dini yetu imekuja kukusanya all aspects of life. Haikuja tu kutuambia tusome Qur'ani na tufunge na tuswali. Imekuja kukuambia we kama ni mwanabiashara, biashara yako iwe hivi; kama waoa, ndoa yako iwe hivi; kama ni mwanasiasa, fanya siasa hivi; kama ni kadha na kama ni mwalimu, kama ni mwanafunzi, kama ni nani na nani, kila mahali wewe umeambiwa linukhrija alibada min dhiqi dunya ila si'ati dunya wal akhirah. La mwisho akamwambia wanukhrijahum min jawri al-adyan ila adli al-islam. Sallu ala rasulillah. Tuwatoe katika dhulma za hizi dini wanazoziabudu ambazo si dini za sawa, tuwatie katika uadilifu wa Uislamu. Yule Rustum Akawa hana jibu. Kisa kirefu, si wakati wake, inshallah taala tutazungumza wakati mwingine, lakini hapa point ilikuwa ni kuwa mtume alipokuja watu walikuwa hali gani, na akaja akabadilisha maisha ya watu, leo yakawa ni aina gani. Leo mtume ndo amekuja kuondoa utumwa. Leo tuambiwa Umoja wa Mataifa ndo ameondoa utumwa. Mtume ndo katika sheria yake, ukifanya makosa haya wacha mtumwa huru, ukifanya makosa haya kadha na kadha lisha watu. Mtume ndo wa kwanza kuja na watu vipi watasaidiana, charity organizations. Akaweka sadaka, akaweka zaka, akaweka fidia, akaweka kafara. Hizi zote kafara, fidia, sadaka, zaka, hizi ni vipi uta empower watu ambao kwamba hawana pesa. Wakati ule nyuma ilikuwa watu wakiishi mnyonge msonge, lakini akaja yeye akampatia mnyonge haki yake, akaondoa ukabila, akaleta aya ya ayuhannasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi. Sasa ikhwata al-iman wal-islam, kikweli huyu mtu ambaye kwamba amekuja ndio mkombozi wa binadamu, ndiye aliotoa watu katika giza akawatia katika mwangaza. Mungu asema qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Mwangaza, watu walikuwa wakiishi katika giza tulioeleza, mtoto hana haki, mwanamke hana haki. Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Leo wamekuja watu wasema wao ndio wajua haki za wanawake. Hakuna mahali utapata haki za mwanamke kushinda Uislamu. Hakuna mahali utapata haki za mtoto kushinda katika Uislamu. Hakuna mahali utapata haki za mke ama za mume kushinda katika Uislamu. Kwa hivyo turudini katika Uislamu wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoona tu katika upotofu wa aina ya juu ndo akatuletea mtume. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, manake anasema watu walikuwa katika giza, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin. Yani Allah asema mulikuwa katika upotofu wa wazi, yani nyinyi mwaona ni dhulma, lakini mwaendelea kufanya. Allah akawaona hali hii si hali nzuri, akawaletea zawadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya nyingine anasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qabla fi dhalalin mubin. Allah atuambia nyinyi mulikuwa mumepotea, hamuna direction, hamujui mwenda wapi. Allah aliposema kwenye sura Ad-Duha, alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dallan. Hapa ambiwa mtume, lakini pia tuambiwa sisi ummat Muhammad tulikuwa hatuna direction, tulikuwa dhallan. Allah akatuongoza kwa hidaya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu aliyokuja kutuletea hidaya, aliyekuja kutuletea nuru, aliyekuja kutuletea amani, aliyetuletea huruma, si sisi binadamu, hata hayawani walikwenda kushtaki kwa mtume dhulma alizofanyiwa. Punda alishtaki kwa Mtume sallam, ngamia akashtaki, yani wanyama kadha na kadha wameshtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndo akasema katika hata mbuzi, wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, hata mkichinja chinjeni kwa huruma na muchinje kwa uzuri, mumhurumie yule hayawani. Vipi kumhurumia? Kisu kiwe kimenolewa vizuri, usimuumize sana. Hadha huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndo tulotumiliziwa akazaliwa siku kama ya leo. Je, ni haki tusimfurahikie? Je, ni haki tuseme siku aliozaliwa ni siku ya kawaida? Usifanye zefe, usifanye maulidi, usifanye kadha na kadha, lakini fanya kitu kuonyesha mimi namfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Funga, takufunga, funga, toa sadaka, fanya semina kueleza significance ya huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanya workshop za watoto kueleza sira yake sallallahu alaihi wasallam.
Kufurahika kila mmoja na njia yake, lakini ni lazima tufurahike. Kufurahi ni wajibu. Vipi utafurahi? Wewe na njia yako mwenyewe unaona bora usikhalifu sheria ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuwa wewe siku ya mtume amezaliwa, hii ni siku kama kawaida, mtume amezaliwa, pia mtume alikufa siku hiyo, hiyo ni katika qillatul iman. Wala usidanganywe na watu mkaambiwa nyinyi mwamtukuza mtume kupita kiasi, na mtume asema la tatruni, musinitukuze mimi sana mkanisifu kama vile walivyofanya manaswara wakamsifu nani? Isa. Kwa hivyo nyinyi wamsifu mtume, sisi kweli manaswara walimsifu nini Mungu? Walimsifu nini Nabii Isa? Manaswara walisema nini kuhusu Nabii Isa? Walisema Nabii Isa ni Mungu. Sisi ulisikia maulidi gani asema mtume ni Mungu? Sisi tunasema la ilaha illa Allah. Kasida ya kwanza inayosomwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, min Allah narjul ghufran. Hakuna mahali utasikia Mtume Muhammad amfanywa ni Mungu. Sisi tunajua Mtume Muhammad Abdullahi wa rasuluhu, lakin huwa mustafahu wa habibu sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo aliochaguliwa, na yeye mwenyewe aliosema msinisifu kama Nabii Isa alivyosifiwa na watu wake, yeye ndo aliojisifu akasema ana sayyidu waladu Adam wala fakhr, sallu ala rasulillah. Mimi ndiyo bwana, mimi ndiyo master wa ubinadamu wote, hakuna master kushinda mimi. Hiyo ni sifa. Ana awwalu man yanshaqu lahu al-ard, mimi ndio wa kwanza ambaye kwamba ardhi itampasukia kutoka katika ardhi. Ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa. Akasema sallallahu alaihi wasallam, waliwa'ul hamdi biyadi yawm al-qiyama, bendera siku ya kiyama ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, bendera ile iko katika mikono yangu. Kisha akasema nini? Adamu wa man siwahu, ama Adamu wa man dunahu tahta liwai. Adam na wote walioko baada yake, Nabii Nuh, Nabii Idris, Nabii nani na nani, na wote yani mandunahu, na malaika wote wako chini ya nani? Yani baada ya Mungu, baada ya Allah ni mtume, hakuna Jibrili, hakuna Mikaili, wala hakuumbwa Jibrili wala Mikaili illa kumtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa yasema kuwa malaika na binadamu, binadamu ambao kwamba ni manabii na ni wema, ni afdal min malaika waliowema. Dalili, Allah alimwambia malaika msujudi nani? Adam. Dalili, Allah sisi tukifanya ibada hivi achukua amali zetu awaonyesha malaika, angalia watu wangu hawa wafanya nini. Kwa hivyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam maqamuhu a'la wa a'la, hakuna anayekwanza aweza kufika cheo chake baada Allahi Rasulullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimadha naqulu Rasulullah? Kwa sababu yeye ndo alioweka kila mahali alipo yeye, akamweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema wa atiu Allaha wa atiu rasula qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Nani huyu? Ni Muhammad sallallahu rasulillah. Akasema waman ya'si Allaha wa rasulahu. Hii ni Qur'ani, hakuna dhaifu, hakuna maudhu, zote zasema Mungu mtume, wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu. Bali kuingia kwenye Uislamu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Arshi ya Mungu la ilaha illa Allah. Sisi leo ukiandika kwa nyumbani kwako ukiweka ya Allah ukiweka na ya Muhammad utaambiwa haifai, kuta zako za matope na gypsum. Arshi ya Mungu imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tumfurahikieni Mtume Muhammad, si tu kwa sababu ni nani Waislamu, bali tuwaite wasio Waislamu wamfurahikie mkombozi wao aliokuja kuwakomboa na kukomboa binadamu wote. Asema moja katika shuara, kullu nnasi tuladu thumma tafna, watu wote wazaliwa kisha wakaisha wakaenda zao.
Wa wahduka anta miladul hayati, wewe peke yako ulipozaliwa wewe kumezaliwa uhai. Sallallahu alaihi wasallam. Manake alipozaliwa mtume ndo kumezaliwa message yake. Leo message yake tangu kuzaliwa kwake yeye ni 1500, message yake ina 1460. Sallallahu alaihi wasallam. Akasema wa kullu nnasi tudhkaru thumma tunsa, watu wote watajwa kisha wasahauliwa. Wa dhikruka anta baqin fi salati, wewe kutajwa kwako twakutaja kila siku kwenye swala, kuanzia tukiadhini, tukiqimu, ama hakuna jina la mtume kwenye adhana, kwenye iqama, kwenye swala, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tena ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammadan abduhu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tena Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita. Ukisema ali Muhammad pia unamtaja Muhammad. Ukisema Ibrahim unamtaja babu yake Muhammad. Ukisema ali Ibrahim ndio huyo huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huyu ndio Mtume Muhammad aliyesema inna Allaha istafa min waladi Ismaila Kinana. Allah alipomuumba mtoto yani Kinana mtoto istafa min waladi Nabii Ismail, katika kizazi chake amechaguliwa Kinana Nabii sallam. Wastafa min Kinana ta Quraish, akachagua kabila la Quraish katika Kinana. Kisha akasema wastafa Bani Hashim, akachagua Bani Hashim kuwa hawa ndio royal, hawa ndio best breed. Sisi tunajua kwenye farasi, kwenye kuku na breed, na kwenye binadamu pia kuna na main character ni takwa. Baada ya takwa ndio breed, na saba bila takwa haikufai kitu. Inna akramakum inda Allahi, ukiwa ni sharifu na takwa itakufaa, ukiwa ni mweusi na takwa itakufaa. Kwa hivyo mwanzo nini? Takwa. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Akasema wastafa Bani Hashim, kisha akasema wastafani, akanichagua mimi miongoni mwa Makureishi wote. Na kwenye Qur'ani Allah asema nini? Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Yani hawa ni bora kuliko walimwengu wote. Malaika hawamo katika alamin, malaika si wako kwenye alamin. Kwa hivyo ikiwa Nabii Adam na Nuh na Ibrahim famili yake na famili ya Imran ni bora kuliko alamin wote, itakuwa Nabii Muhammad si bora kuliko malaika na nini? Ma lakum kaifa tahkumun. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tutosheke na kiwango hichi, tumsomeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba amekuja kuleta human dignity, ambaye kwamba amekuja kufight racism, mtume ambaye kwamba amekuja kufight for women rights, mtume ambaye kwamba amekuja kufight kwa kila haki ambayo kwamba leo watu wasema tu kwa mabango, ambao kwamba kinyume chake wanachokifanya kwa kuua wanawake Palestine na Gaza na watoto Palestine na Gaza, wakisema human rights huku wakiua watoto. Mtume Muhammad ndio wa kwanza kuinua akasema, waman qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala an-nasa jamia. Sallu ala rasulillah. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna min alladhina yuhibbuna nabiyyaka wa yafrahuna bimiladi nabiyyika. Allahumma ij'alna min alladhina tuhibbuhum wa yuhibbunaka wa habbibna ila kulli ta'atin yuqarribuna ilayk birahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.